Msanii Rayvanny na Dayoo wametoa official video ya wimbo wao mpya huu mwaka, nyimbo ambayo ni remix, audio ilitoka na ikafanya vizuri sana, ambayo aliifanya yeye mwenyewe Dayoo, lakini baadaye tukaona Rayvanny naye akatia mguu wake, akatia verse zake, nyimbo ikawa nzuri na wakatoa lyrics video ambayo pia nayo ilifanya vizuri. Kitu ambacho nimekipenda kwamba tumekuwa tukiona baadhi ya wasanii wakifanya lyrics video na baadaye mashabiki wakitegemea kupata au kutolewa au wakisubiri official video huwa hazitolewi, lakini Rayvanny nimeona ame keep promise yake, alitoa lyrics video na baadaye ambayo ni lisali moja tu kutoka sasa ameachia official video ya wimbo huu, na naamini huu wimbo ni wa Dayoo, lakini Rayvanny naomba niseme amesimama kama wimbo wake, na naamini pia Rayvanny ndo amehusika kwenye kila kitu ambacho kinaonekana humu ndani. Hapa nikimaanisha gharama ya kila kitu, kwa sababu naamini Rayvanny anamiliki video production ambayo inahusika na masuala ya video na ana video director yake ambaye anahusika na kushuti video zote za Rayvanny. Hapa namzungumzia Mzava. Sasa video imeshatoka huu mwaka, ni moja ya nyimbo kali sana ambayo kwa Januari hii au kwa mwaka huu naweza nikasema imefungua mwaka vizuri, lakini pia ukitazama video vizuri ya Rayvanny pamoja na Dayoo unaweza kuona utofauti mkubwa ambao umefanyika humu ndani, lakini pia kuna washiriki au characters au wahusika ambao hapo humu ndani ni wengi sana. I don't know ni dancer. Ukifungua video wakati inaanza utaona kuna watu wengi sana wakiwa wamepanga mstari alafu goma linaanza. Lakini pia humu ndani kuna setup nyingi sana zimetengenezwa, lakini pia kuna moja ya setup ambayo nimeipenda. Kuna sehemu hapa kama mvua inanyesha, naweza nikasema hapa director ameua, kwa sababu kuna kama mvua fulani na upepo hivi, ikiwa unapiga upepo lakini pia na mvua inanyesha. Lakini pia kwenye kila kitu ambacho amekiimba kwenye hii nyimbo ya huu mwaka nadhani amekileta pia kwenye video, yani video kama ina uhalisia fulani. So you can watch the video na unaweza kuniambia pia what do you think about the video. Video ni kwa mimi naweza nikasema ni moja ya video kali sana kuwahi kutokea hapa Bongo, lakini pia kwa ushindani ambao unaendelea sasa hivi wa muziki, wasanii wameamka na wanafanya kazi back to back. Naomba nikwambie sasa hivi kuna ngoma ambazo zinafanya vizuri. Hapa nazungumzia kuna Diamond, Mapozi, lakini pia kuna Harmonize ameachia ngoma yake usiku wa kuamkia leo ambayo inafahamika kwa jina la I Made It. So you can see competition ni kubwa sana na wasanii wanajaribu kufanya kadri ya uwezo wao ili tu kuweza kushindana, lakini pia kuweza kufikisha game la muziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Sasa video imeshatoka Dayoo huu mwaka, ni bonge moja la video. Lakini pia one thing, kitu ambacho nilitegemea labda hii video ingepostiwa kwenye YouTube account ya Dayoo, lakini imekuwa tofauti. Video imepostiwa kwenye account ya Rayvanny. Hii ina maana kuwa kile kipato ambacho kitakuwa kinaingia kitakuwa kinaingia kwa Rayvanny. Hii ni kwa sababu ya naweza nikasema investment ambayo Rayvanny mwenyewe ameiweka kwenye video hii, kwa sababu mimi naamini Rayvanny ndiye ambaye ametumia gharama zake kwenye kushuti hii video. Mimi naamini. I don't know wewe, dondosha comment yako hapo chini, unadhani Dayoo ndo amehusika kwa asilimia zote 100 kwenye kushuti hii video? Okay. Bana, hii ni PMTV, dondosha comment yako na uniambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye video hii ya Dayoo featuring Rayvanny.